Habari ndugu zangu, mimi naitwa Basilisa kutoka TAHA. Hapa ni Arusha. Niko hapa kuongelea habari za wanachama kutoka TAHA. TAHA ni taasisi ya wanachama na tumekuwa tukifanya kazi na wakulima pamoja na wadau wengine kwenye mnyororo wa thamani wa horticulture kwa mfumo wa kutoa elimu. TAHA ina makundi makuu matatu ya wanachama. Kundi la kwanza ni kundi la wakulima wakubwa ambao wanazalisha kwa ajili ya masoko ya ndani lakini kwa ajili ya masoko ya nje. Kwa lugha ya kigeni tunawaita comprehensive members. Wadau hao wanajiunga TAHA ili kupata huduma ya kurahisishiwa mazingira ya biashara ambayo yanahusiana na ushawishi wa sera na sheria mbalimbali ambazo zinagusa biashara zao kwa ujumla. Kundi la pili ni kundi la wasambazaji wa pembejeo za kilimo na watoa huduma kwa ujumla. Kwa lugha ya kigeni tunawaita allied members. Dhumuni lao kubwa la kujiunga TAHA ni kupata jukwaa la kuweza kukutana na wakulima. TAHA imekuwa ni jukwaa kubwa na jukwaa muhimu sana la kukutanisha wakulima, ambayo imekuwa ni fursa kwa watoa huduma kukutana na wakulima, kupata fursa ya kuelezea faida za bidhaa wanavyosambaza na kuzalisha. Kundi la tatu ni kundi la wakulima wadogo ambalo limegawanyika katika makundi madogo madogo matatu. Kundi la kwanza ni kundi la mkulima binafsi ambaye ni mkulima mwenye eneo la shamba kuanzia robo eka mpaka eka 5. Lakini kundi la pili ni kundi la wakulima kwenye vikundi, kikundi kinachoanzia watu watano na kuendelea. Kundi la tatu ni kundi la wakulima wanaozalishia kwenye vitalu nyumba, lakini linajumuisha pia kundi la wasindikaji. Faida za wanachama wa TAHA ni pamoja na kusimamiwa katika shughuli zote zinazohusiana na uzalishaji kuanzia maandalizi ya shamba, lakini pia mwanachama wa TAHA anapata fursa ya kushauriwa basi ni zao gani azalishe kwa wakati gani ili anapovuna aangukie soko zuri sokoni. Kwa hiyo TAHA imejikita kwenye utoaji wa sahihi wa taarifa za masoko ambazo zimekuwa zikitoa mwongozo kwa wakulima wajue ni kipindi gani wazalishe. Pamoja na hayo, TAHA imekuwa mstari wa mbele kuwaunganisha wanachama wa TAHA na taasisi za fedha kwa ajili ya kupata mikopo ya kuendeleza miradi yao mbalimbali ya kilimo. Tumekuwa pia mstari wa mbele kusimamia masuala ya sera ambayo yamejikita katika kuboresha mazingira ya biashara kwa upande wa kilimo cha horticulture.